사랑하는 성도 여러분,
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana,
전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강해 31번째 생명의 씨 세 번째 시간입니다.
washirika wote wa makanisa matawi, watazamaji wa GCN na watoto wote wa Mungu ambao mnafuata ibada hii na ujumbe huu hata kwa mtandao, ni somo la 31 kitabu cha Mwanzo, mbegu ya uhai, sehemu ya 3. Nauliza, je, ulifanya mkate kutoka kwa mahubiri mawili yaliyopita kuhusu mbegu ya uhai?
생명의 씨에 대한 지난 2시간의 말씀을 잘 양식 삼으셨습니까? 아버지 하나님께서는 이 생명의 씨에 대해 설명해 주시면서 이 말씀이 참임을 증명해 주시겠다고 하셨습니다.
Kama vile Mungu Baba alielezea kuhusu mbegu ya uhai, aliahidi pia ya kwamba atathibitisha ujumbe huu ni wa kweli.
이 말씀을 믿고 행하는 성도들에게는 반드시 아버지 하나님의 능력이 임할 것입니다.
Nguvu za Mungu Baba zitawashukia nyinyi ambao mnaamini ujumbe huu na kuitia kwenye matendo.
노화도 더디되고 이미 노화됐다 할지라도 회춘하게 하는 능력이 임하지요.
Kuzeeka kwenyu kutapungua, na hata kama mmezeeka mtakuwa na uwezo wa kufanywa upya.
그래서 많은 분들이 간증하게 될 것입니다. 예전에는 기운이 없었는데 이 생명의 씨 말씀을 듣고 나도 할 수 있다는 마음이 들었습니다.
Na tena wengi wenyu mtakuwa mkishuhudia mkisema, na mimi sikuwa na nguvu, lakini baada ya kusikia ujumbe wa mbegu ya uhai sasa naweza kufanya yote.
나도 그렇게 해야지 하고 맹심했더니 위로부터 생기가 주어져서 이렇게 새 힘이 솟습니다.
Na nimetia akilini mwangu na nimepewa nguvu za uhai, uchangamfu kutoka juu, sasa nina nguvu mpya.
다리에 힘이 없었는데 힘이 생겼고 기운이 없었는데 조금만 먹어도 기운이 납니다.
Na wengine watasema, sikuwa na nguvu kwenye miguu, lakini sasa nina nguvu.
아버지께서 주시는 생기가 내게도 이렇게 역사되고 있습니다.
Sikuwa na nguvu kabisa, lakini leo hii ni kila hata kidogo bado nahisi nina nguvu.
이런 간증을 많은 성도들이 할 수 있도록 아버지 하나님께서 보장해 주시는 것입니다.
Na mwingine atasema, hivi ndivyo Mungu amenipa nguvu na inafanya kazi ndani yangu.
그래서 단에서 나가는 말씀에 아멘 하는 것이 얼마나 큰 축복인지를 아버지께서 많은 성도들에게 드러내실 것입니다.
Mungu Baba atafanya kazi ndio kwamba wengi wenyu mshuhudie hivyo. Na Mungu atadhihirisha kwamba wale ambao wanasema amen kwa kila neno nasema hapa kwa madhabahu watabarikiwa.
그러므로 이 시간 말씀도 믿음으로 받으셔서 하나님의 능력을 체험하는 여러분이 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Mungu atadhihirisha. Naomba kwa jina la Bwana ya kwamba mtapokea ujumbe huu kwa imani mara tena usiku wa leo na mshuhudie nguvu za Mungu.
성도 여러분, 하나님께서는 사람의 세포 핵 속에 한 사람의 모든 유전 정보를 담아 두셨다 했습니다.
Ndugu zangu wapendwa, nilisema kwamba Mungu alitia taarifa zote za urithi kuhusu binadamu ndani ya kiini cha seli.
여러분, 오늘 말씀은 좀 어렵습니다.
Somo la leo litakuwa gumu kiasi kwa sababu ya maneno ya utaalamu na matibabu.
세상에 이런 어려운 단어들이, 전문 용어의 단어들이 나오기 때문에 어려워요.
Maneno magumu.
그래서 말씀을 잘 경청해 주세요.
Kwa hivyo sikiliza kwa umakinifu sana sana.
다시 설명합니다. 하나님께서 사람의 세포 핵 속에 한 사람의 모든 유전 정보를 담아 두셨다 했습니다.
Hebu nirudie tena. Mungu alitia taarifa zote za urithi za binadamu ndani ya kiini cha seli cha mtu.
얼굴 생김새, 키, 체질, 피부색 등 온몸의 기관과 기능에 대한 모든 정보가 그 작은 세포핵 속에 담겨 있는 것입니다.
Taarifa zote kuhusu viungo vyote vya mwili na jinsi vinafanya kazi, ikiwemo urefu wa mtu, muundo wake, rangi yake ya ngozi, yote iko ndani ya kiini kidogo cha seli.
어떻게 그것이 가능한지 참으로 신기하지요.
Inawezekana aje? Ya kushangaza sana, si ndio?
그래서 과학자가 돼도 최고의 과학자가 돼야 되고, 의사가 돼도 최고의 의사가 돼야 되고, 최고의 과학자는 하나님을 부인하지 못한다고 합니다.
Wanasayansi na madaktari ambao wamejitoa sana kwenye nyanja za sayansi na matibabu na ambao wanatafuta kweli, kwa kweli hawawezi kumkana Mungu.
모든 상황을 이렇게 살펴볼진데 하나님의 손길, 전능하신 하나님의 창조의 하나님의 역사가 아니면 불가능하기 때문이죠.
Wanaangalia hali zote na wanatambua kila kitu, na wamefika kutambua ya kwamba hiyo yote haingewezekana isipokuwa mkono wa Mungu tu.
그런데 오늘날 과학기술이 발달하여 사람들도 반도체를 만들어냈습니다. 삼성에서 2004년에 개발한 60나노 8기가
Na kutokana na teknolojia ya kisayansi iliyostawi sana, watu wanaweza kutengeneza nusu kondakta. Chipu ya kumbukumbu ya 60 nano 8GB ilitengenezwa na Samsung mwaka wa 2004.
반도체는 가로 4.3cm, 세로 3.6cm로 명함 절반 크기입니다.
Ilikuwa na vipimo vya sentimita 4.3 na sentimita 3.6, karibu nusu ya kadi ya jina.
이 메모리 카드에는 단행본 서적 2만 권 또는 신문 102만 4천 장을 저장할 수 있다고 합니다.
Na chipu hii ya kumbukumbu inaweza hifadhi data ambayo inatoshana na vitabu 20,000 ama magazeti milioni 1.
명함 절반 크기 안에 이렇게 많은 정보를 담을 수 있는 것은 사실 대단히 놀라운 기술입니다.
Yashangaza sana teknolojia hii ya kuhifadhi habari kubwa sana ambayo ni nusu tu ya kadi ya jina.
사람의 지혜와 능력으로도 이렇게 하는데 하물며 전지전능하신 하나님께서 무엇을 못하시겠습니까?
Inawezekana hata kwa hekima na nguvu za binadamu. Kwa hivyo nini hicho ambacho Mungu mwenye nguvu zote hawezi?
그러면 사람이 만든 반도체와 하나님께서 만드신 DNA의 정보 저장 용량을 한번 비교해 볼까요?
Kwa kweli mngependa nilinganishe uwezo wa chipu ya kumbukumbu ambayo binadamu ametengeneza atilinganishe na DNA ambayo Mungu ameumba?
세포 핵의 직경은 약 5마이크로미터, 즉 0.0005cm 정도입니다.
Kipenyo ama upana wa kiini cha seli ni karibu mikromita 5, yani sentimita 0.0005.
그러니까 그 직경을 여러분 우리 눈으로는 보이잖아요.
Tukaandika kwenye karatasi taarifa zote kwenye DNA ambazo zimehifadhiwa kwenye kiini kidogo cha seli, basi karatasi ile itakuwa encyclopedia ambayo iko na maneno bilioni 3.
하도 적어서. 이렇게 작은 세포핵 하나에 들어있는 DNA 유전 정보를 종이에 모두 옮겨 적는다면 약 30억 개의 글자를 가진 백과사전이 되지요.
Seli moja inaweza beba encyclopedia ya maneno bilioni 3.
약 30억 개, 30억 개, 한 개가 아니고 30억 개의 글자를 가진 백과사전이 된다 이 말입니다.
Maneno bilioni 3 kwenye seli moja ukatafsiri kwa maneno.
만일 백과사전 한 권이 1000페이지라면 무려 백과사전 1000권에 해당하는 정보가 그 작은 세포 핵 속에 들어있는 것과 같지요.
Na kama juzuu moja, volume moja ya encyclopedia inaweza kuwa kurasa 1000, basi ni seti ya juzuu 1000, volume 1000. Kiasi hiki kikubwa cha taarifa zote zinahifadhiwa kwenye kiini kidogo sana cha seli.
그것도 사람의 60조 개 이상 되는 세포마다 똑같이 한 세트씩 들어 있습니다.
Na zaidi ya hiyo, taarifa hizi za urithi zimehifadhiwa zinazofanana kabisa kwenye seli trilioni 60 ndani ya mwili wa binadamu.
60조 개, 1조면은 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 만, 2만, 3만, 4만, 5만, 6만, 7만, 8만, 9만.
Hesabu ya trilioni 1 si hesabu ndogo, ni kubwa. Lakini sasa siongei trilioni 1, nasema kwenye kila seli imehifadhi habari hizo zote, na si seli moja, seli trilioni 60 ndani ya binadamu
그 다음에 여러분 생각해요. 그래서 60조 개 이상 되는 세포마다 똑같이 한 세트씩 들어있다 이 말입니다.
imebeba habari hizo zote. Unapiga picha kweli?
그런데 DNA가 들어있는 세포 핵의 크기가 60나노 8기가 반도체와 같아진다면 1000권의 약 1억 배 이상의 정보를 담을 수 있다는 사실입니다.
Hebu kama ukubwa wa kiini cha seli ambayo imebeba DNA unaweza linganisha na chip ya kumbukumbu, memory chip ya 8 GB 60 nano, basi ile kiini ya seli inaweza beba taarifa za habari mara milioni 100 zaidi ya ile ya chipu.
좀 어렵죠? 전문가, 이런 계통의 전문가 아니라면 어려울 거예요. 다시 한번 설명합니다. DNA가 들어있는 세포 핵의 크기가 60나노 8기가 반도체와 같아진다면 1000권의 약 1억 배 이상의 정보를 담을 수 있다는 사실입니다.
Hebu nirudie tena. Kama ukubwa wa kiini cha seli ambayo iko ndani ya DNA kama ingefanana na chipu ya kumbukumbu ya 8 GB, basi ingeweza kubeba taarifa za habari milioni 100 zaidi ya vile chipu inabeba.
이게 도저히 상상이 안 돼요. 전문가들이나 이런 관계된 전문가들이나 좀 상상하지, 우리 이게 상상하고 계산하려고 하면 머리 아파요.
Yashangaza sana kiasi kikubwa cha taarifa habari.
즉 반도체에는 책 2만 권의 정보가 담기는데 그 크기의 세포 핵에는 백과사전 1천억 권의 정보가 담길 수 있는 것입니다.
Watu kama sisi tukaanza kupiga hesabu tutaumwa na kichwa. Kwa maneno mengine, chipu hii ya kumbukumbu inaweza hifadhi 20,000 ya vitabu vya taarifa, lakini nuclear kiini cha seli inaweza hifadhi encyclopedia bilioni 100 ya habari.
책 한 권 한 권에서 참 만 10만 100만 1000억 개, 1천억 권의 정보가 담길 수 있다는 얘기입니다.
Kwa urahisi, kitabu kimoja pekee kina taarifa nyingi sawa na vitabu bilioni 100.
반도체를 만들어낸 사람들의 지혜와 능력도 대단한데 DNA를 만드신 하나님의 지혜와 능력은 얼마나 더 대단하신지를 알 수가 있습니다.
Basi kama kwa hekima na nguvu za binadamu anaweza umba chipu hii ya kumbukumbu ya kushangaza, kiasi gani hekima na nguvu za Mungu zinaajabisha.
이 세상에 아무리 과학이 발달해서 지혜를 총동원해도 하나님의 능력에는 비교 자체도 되질 않아요.
Haijalishi sayansi itaendelea kiasi gani, itaendelea sana, lakini hakuna vile utalinganisha sayansi na nguvu za Mungu na hekima za Mungu, haiwezekani.
사랑하는 성도 여러분, 하나님께서 사람의 몸의 중심이 되는 세포에 생명의 씨를 심어 주셨다 했습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nilisema kwamba Mungu alipanda mbegu ya uhai ndani ya seli ambayo ndio kitovu cha mwili wa binadamu, sehemu ya muhimu zaidi.
영안이 열려보면 생명의 씨는 몸에서 기능적으로나 위치적으로 중심부라 할 수 있는 심장에 있지요.
Kwa macho ya kiroho, mbegu ya uhai inapatikana ndani ya moyo ambao ndio kitovu ama katikati ya mwili, kikazi na kinafasi.
자, 여러분 심장이 어디 있습니까? 한번 손으로 가리켜 보세요.
Moyo wako uko wapi?
여러분 심장.
Hebu guza kwa mkono, moyo wako uko wapi?
심장에서 품어져 나온 피가 온몸으로 퍼지듯이 영의 기운도 심장 부분부터 온몸으로 퍼져나가서 온몸의 모든 세포를 조절하는 것입니다.
Kama vile tu damu kutoka kwa moyo inaenea kwenye sehemu zote za mwili, nguvu ya kiroho pia inaenea kutoka kwa moyo kwenda kwa mwili wote na inadhibiti seli zote za mwili. Unaweza achilia mkono.
그래서 사람들은 본능적으로 마음이 심장 부위에 있다고도 생각합니다.
Na ndio maana watu kawaida ukamuuliza nia yako iko wapi, anasema iko karibu na moyo. Nia yako.
여러분 마음이 어디 있습니까 하면 손이 자연히 가슴으로 가지 않습니까?
Nikakwambia nia yako iko wapi? Kawaida tu, hata bila kuelekezwa utaweka hapa kwa moyo.
심장 쪽으로 간다 이 말이에요. 자, 우리 마음을 형상화할 때는 심장 모양인 하트로 표현하기도 합니다.
Na tena kwa kuashiria moyo huwa tunachora kwa umbo la moyo.
그리고 뇌는 죽어도 심장이 뛰면 살아있는 것으로 봅니다.
Na hata kama ubongo wa mtu umekufa, haufanyi kazi, bora tu moyo wake bado unapiga, huyo anahesabiwa bado yu hai.
이 심장 기능이 멈춰야 죽었다고 하는 거예요.
Wanasema umekufa kama tu moyo wako utaacha kupiga.
뇌사자라도 심장의 박동이 멈춰야만 죽은 것으로 판정을 내리는 것입니다.
Na hata kama mtu ubongo wake umekufa, atatangazwa amekufa kama tu moyo wake utaacha kupiga.
이 심장 박동이 멈추지 않으면 참 살아있다고 하는 거예요.
Moyo wako ukaacha kupiga piga,
그런데 몸의 중심이 되는 세포에 생명의 씨가 심겨졌다는 것을 영적으로 잘 이해해야 합니다.
umekufa. Lakini kama bado inapiga, uko hai. Lakini tuelewe kiroho ya kwamba mbegu ya uhai ambayo imepandwa ndani ya seli imepandwa katikati ya mwili, kwenye kitovu cha mwili.
몸의 중심부에 심겨진 생명의 씨는 바다에 떠있는 부표에 비유할 수가 있습니다.
Mbegu ya uhai ambayo imepandwa katikati ya mwili inaweza linganishwa na boya.
부표는 선박에게 항로를 지시하거나 바닷속에 있는 위험물의 존재를 경고하기 위하여 설치되지요.
Boya ni kifaa kinachoelea juu ya maji, inatumika kuonyesha meli ama mashua mwelekeo wa kufuata na inatahadharisha hatari yoyote.
바다 밑의 땅과는 체인으로 연결되어 해류의 흐름이 어떻게 바뀌든 상관없이 늘 그 자리에 고정돼 있습니다.
Na inakuwa imeshikanishwa kwenye udongo chini ya maji kule chini kwa mnyororo, na unabaki mara pahali pake, haijalishi mkondo wa maji utaelekea wapi.
저 나오네요, 부표. 생명의 씨가 몸의 중심이 되는 세포에 심겨졌다는 것도 이와 같습니다.
Basi unaweza ona boya kwenye runinga. Boya hizo ni aina za boya. Vile vile kwa mbegu ya uhai imepandwa kwenye seli ambayo iko katikati ya mwili wa binadamu, na mbegu ya uhai
사람 몸에서 위치적으로나 기능적으로 중심이 되는 부위인 심장의 한 세포에 생명의 씨가 심겨집니다. 그런데 부표 밑의 바닷물은 계속 바뀌는 것처럼 몸의 중심을 차지하는 세포도 계속 바뀔 수가 있습니다.
imepandwa kwenye moyo ambayo ndio katikati ya mwili kinafasi na kikazi. Kama vile tu boya kwenye bahari haibadiliki, pia mbegu ya uhai haibadiliki, seli ndo zinabadilika.
그러나 바다에서 부표의 위치가 고정된 것처럼 생명의 씨도 항상 몸의 중심부에 고정되어 있고 그 중심부에 있는 세포와 겹쳐 있지요.
Kama vile tu pahali boya ipo haibadiliki, mbegu ya uhai haibadiliki, inaingiana na seli zozote ambazo zipo ndani ya mwili wa binadamu katikati pale.
몸의 세포는 계속해서 생성과 소멸을 반복해도 생명의 씨는 고정된 위치에서 새로운 세포를 통해 온몸의 다른 세포들을 조절하는 것입니다.
Seli za binadamu hurudia rudia hatua za kujijenga na kujibomoa, lakini mbegu ya uhai iko pale pale, inadhibiti na kucontrol seli zote za mwili kupitia seli mpya ambayo inajengwa.
비유를 한 가지 더 들겠습니다.
Hebu niwaelezee mfano mmoja ndio muelewe vizuri.
대통령이라는 직분에는 한 나라를 통치할 수 있는 권세가 담겨 있지요.
Kuna cheo inaitwa rais, ana mamlaka ya kutawala taifa, cheo cha rais.
그런데 대통령인 사람은 정해진 임기에 따라 바뀝니다.
Hata hivyo, binadamu ambaye anafanyika rais anaweza badilika kipindi chake cha ofisini kikikamilika.
이렇게 사람은 바뀌어도 대통령이라는 직분이 갖는 권세는 계속 이어지지요.
Hata kama yule mtu atabadilika, lakini mamlaka ya rais huendelea, haibadiliki.
군 통수권 하면 계속 이어지는데 대통령의 직위 있을 때만 그 권세가 있지.
Ikafika sasa ni amri jeshi wa jeshi nzima itaendelea tu kama wewe utabakia rais wa taifa.
대통령 물러나면 그 권세도 없어집니다. 다른 사람이 대통령 됐을 때 그 권세가 이어지는 거죠.
Ukaacha kuwa rais, ile mamlaka kwisha pale. Yeyote ambaye anakuwa rais anafurahia mamlaka kama rais.
누구든지 대통령이 되면 대통령으로서 그 권세를 부릴 수가 있습니다.
Basi linganisha ni vile vile na uhusiano kati ya mbegu ya uhai na seli ambayo iko katikati ya mwili wa binadamu kwenye kiini cha seli.
생명의 씨와 몸의 중심부에 위치하는 세포의 관계도 이와 같은 것입니다. 세포는 바뀔 수 있어도 고정된 위치에 존재하는 생명의 씨는 새로운 세포를 통해 계속 역사하지요.
Seli zinaweza badilika, lakini mbegu ya uhai ambayo iko pale pale inaendelea kufanya kazi kupitia seli mpya ambazo zitatokezea.
이런 생명의 씨가 성령을 받아 깨어난 후에는 영적인 물과 빛을 공급받아야 영이 성장합니다.
Sasa wakati mbegu imeamshwa kwa Roho Mtakatifu, ile mbegu inahitaji kupewa maji ya kiroho na nuru ya kiroho ndio kwamba izidi kukua.
이게 깨어난 이후에 생명의 씨가 성령을 받아야 깨어나고, 전에 다 설명했지요.
Na nitazidi kusisitiza, mbegu ya uhai ikiamshwa kwa Roho Mtakatifu, ile mbegu lazima inyunyuziwe maji ya kiroho na nuru ya kiroho ndio izidi kukua.
첫 시간, 둘째 시간에 성령을 받아 깨어난 후에는 영적인 물과 빛을 공급받아야 영이 성장한다 이 말입니다. 영이 무럭무럭 성장해 나가다가 몸의 중심이 되는 세포핵을 덮을 정도로 커지면 영의 차원에서 몸이 조절된다 했습니다.
Na mkumbuke niliwaambia ya kwamba mwili unaweza tawaliwa kwenye kiwango cha kiroho kulingana na jinsi gani roho yako inakuwa kubwa na inafunika kiini cha seli.
영이 몸의 중심 세포핵을 덮는다는 것도 영적으로 잘 이해해야 합니다.
Lazima pia uelewe kiroho ya kwamba roho yako inafaa ifunike kiini cha seli cha mwili.
영의 크기는 육의 넓이 단위로 표현할 수가 없습니다.
Ukubwa wa roho hauwezi elezea katika vipimo vya kimwili.
더구나 세포핵의 직경은 우리가 눈으로 볼 수 없을 만큼 아주 작지요.
Zaidi ya hiyo, ukubwa wa kiini cha seli ambayo tumesema ni mikromita 5 kwa upana ni ndogo sana kwa kuonekana kwa macho ya kawaida.
그러면 영의 크기가 그 정도로 작은 것입니까?
Sasa ni kusema ukubwa wa roho ni ndogo kama kiini cha seli.
영의 크기는 그보다 더 작아질 수도 있고 지구보다 커질 수도 있습니다.
Ukubwa wa roho inaweza kuwa kubwa zaidi ya kiini cha seli na inaweza kuwa kubwa kushinda dunia nzima.
그러면 왜 영의 세포핵의 크기와 비교해서 설명하는 것일까요?
Sasa kwa nini nalinganisha ukubwa wa roho na ukubwa wa kiini cha seli?
영이 몸을 조절할 수 있는 권한의 범위를 이해하기 쉽게 표현한 것입니다.
Ni kukusaidia wewe uelewe vizuri kiwango cha udhibiti na mipaka ya roho.
영이 몸을 조절할 수 있는 권한의 범위를 이해하기 쉽게 표현한 것이라 이 말이에요.
Ndio kwamba uelewe vizuri mpaka wa mamlaka juu ya roho ya kutawala mwili.
여러분 이렇게 설명하는 단어 하나하나를 여러분 잘 이해하고 양식 삼아야 돼요.
Lazima uelewe kila neno katika maelezo haya vizuri na uzikumbuke, itakuwa ya msaada kwako.
영이 성장하여 세포핵의 크기만큼 된다면,
Wakati roho yako inakuwa inafika ukubwa wa kiini cha seli, itatawala mwili na pale hautazeeka tena.
영이 성장하여 세포핵의 크기만큼 된다면 몸을 조절하는 육의 권한이 정지되어, 몸을 조절하는 육의 권한이 정지되어 몸은 더 이상 노화되지는 않는다 했습니다.
Wakati roho yako inakuwa inafika ukubwa wa kiini cha seli, mamlaka ya mwili kutawala mwili inakwisha pale,
다시 설명드립니다. 영이 성장하여 세포핵의 크기만큼 된다면 몸을 조절하는 육의 권한이 정지되어 몸은 더 이상 노화되지는 않는다 이 말입니다.
na pale hauzeeki tena. Hebu nirudie tena. Wakati roho yako inakuwa kubwa, ukubwa wa kiini cha seli, mwili mamlaka yake ya kukutawala inakoma.
지금 나이가 한 40쯤 된 분들도 이제 그만큼 영으로 돌아되는 분들은 이제 앞으로 10년이 더 산다고 해도 그대로 주름 없이 그대로 나가는 거예요.
na uzeeki tena. Ukiwa miaka za 40s, inamaanisha ukiingia rohoni pale utaweza kudumisha kuonekana kwako ya miaka 40s hata miaka 10 baadaye.
노화가 더 이상 안 되니까. 나아가 온영이 되어 세포핵을 감싸고 남을 만큼 커지면서부터는 몸의 조절이 영의 차원에서 이루어진다 했습니다.
Na zaidi ya pale, ukaingia roho kamili, badala ya tu kubaki kwa roho, roho yako itakuwa kubwa zaidi, itafunika kiini cha seli kabisa, na mwili wako utatawaliwa kwenye kiwango cha roho.
또 다시 설명합니다. 나아가 온영이, 즉 영이 아니고 온영이 되어 세포핵을 감싸고 남을 만큼 커지면서부터는 몸의 조절이 영의 차원에서 이루어진다 이 말입니다.
Kama ukubwa wa roho yako itazidi ukubwa wa kiini chako cha seli, mwili wako utatawaliwa katika kiwango cha roho, si mwili tena.
육의 차원이 아닌 영의 차원에서 이루어진다. 이렇게 영의 차원에서 몸이 조절될 때 몸에 나타나는 현상 세 가지를 말씀드렸습니다.
Hebu nielezee mambo matatu ambayo niliwaelezea ambayo utashuhudia wakati uko roho kamili na mwili wako utatawaliwa kiwango cha roho.
첫째는 몸의 모든 기관의 기능이 정상으로 회복되고 유지되므로 몸의 컨디션이 항상 최상이 됩니다.
Ya kwanza, kazi zote za viungo vya mwili vitarejeshwa na vitadumishwa ukawaida wake, na mwili wako daima itakuwa katika hali bora zaidi.
몸의 모든 기관의 기능이 정상으로 회복되고 유지되므로 몸의 컨디션이 항상 최상이 된다 이 말입니다.
Na pale utaweza kudumisha maisha yenye afya na uchangamfu kila wakati.
둘째로 질병균과 바이러스가 틈타지 못하며 무슨 독을 마셔도 해를 받지 않지요.
Ya pili, virusi na vijidudu vya magonjwa hayatakwepa, na haijalishi hata ukunywe sumu hautapata madhara.
지금 온영으로 들어간 사람들을 지금 설명하는 거예요. 셋째로 노화되지 않으며 회춘할 수도 있습니다.
Naongea kuhusu ukiwa roho kamili. Ya tatu, hautazeeka, lakini utarejesha ujana wako.
영으로 들어간 순간부터는 노화가 멈추며 온영으로 들어오면 노화가 안 될 뿐만 아니라 오히려 회춘이 된다 했습니다.
Na ukiingia rohoni, kuzeeka kuna kwisha. Ukafika roho kamili, achana na kuzeeka kuisha pekee, lakini pia utarejesha ujana wako.
자, 성경에는 실제로 회춘한 사례가 나오지요.
Kuna hali halisi ya kurudisha ujana katika Biblia.
먼저 아브라함을 살펴보겠습니다.
Hebu tuangalie hali ya Abrahamu kwanza.
아브라함이 독자 이삭을 얻을 때는 그의 나이 100세 때였습니다.
Abrahamu alipopata mtoto wake wa kipekee Isaka, alikuwa umri wa miaka 100.
그런데 로마서 4장 19절에 보면 그가 100세나 되어 자기 몸에 죽은 것 같음과 사라의 태의 죽은 것 같음을 알고도 믿음이 약하여지지 아니하고 있습니다.
Warumi 4:19 inasema Abrahamu hakuwa dhaifu katika imani hata alipofikiri juu ya mwili wake ambao ulikuwa kama uliokufa, kwani umri wake ulikuwa unakaribia miaka 100, au alipofikiri juu ya ufu au utasa wa tumbo la Sara mkewe.
아브라함은 나이 99세에 하나님께서 아들을 주겠다고 하셨을 때 그의 몸은 이미 후손을 얻을 수 없는 상태였던 것입니다.
Wakati Mungu alimwambia Abrahamu ya kwamba atampa mtoto wakati alikuwa miaka 99 kwa umri, mwili wake tayari ulikuwa katika hali ambayo hangeweza kuzaa.
아내 사라도 마찬가지였습니다. 그런데 아브라함은 하나님께서 하시는 말씀을 의심 없이 믿었고 그 결과 이삭을 얻었지요.
Na vile vile kwa mkewe Sara hangeweza kuzaa.
이때 아브라함과 사라가 이삭을 잉태한 것은 그들이 회춘해서가 아니라 하나님의 능력으로 된 것입니다.
Wakati huo Abrahamu bado hakuwa ameingia roho kamili. Achana hata na Sara, Abrahamu mwenyewe. Sasa Abrahamu aliingia roho kamili lini?
사라는 물론이고 아브라함도 당시는 온영이 아니었지요. 그러면 아브라함은 언제 온영이 됐을까요?
Abrahamu aliingia roho kamili lini?
바로 독자 이삭을 드리는 믿음의 시험을 온전히 통과했을 때 온영이 되었습니다.
Wakati gani? Abrahamu alifanyika mtu wa roho kamili pale ambapo alipita jaribio la kutoa mtoto wake wa kipekee Isaka kama sadaka ya dhabihu.
야고보서 2장 21절 23절에 우리 조상 아브라함이 그 아들 이삭을 제단에 드릴 때에 행함으로 의롭다 하심을 받은 것이 아니냐.
Yakobo 2:21-23 inasema, je, Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki kwa kile alichotenda alipomtoa mwanawe Isaka madhabahuni?
즉 하나님이 말씀하시니까 그대로 순종했습니다. 정말 순종하기 어려운 상황이에요. 그런데도 순종했어요.
Hili ni jambo ngumu sana la kutii, lakini yeye alitii.
여러분 같으면 다는 아니지만 많은 대다수 분들이 이유를 댈 겁니다.
Wengi wangetoa vijisababu badala ya kutii.
이유를 대고 따지고,
Jambo kama hilo lingewapata.
하나님 이렇게 약속하지 않았습니까?
Ama wangeanza kufikiria na kubishana, ni mwana wangu wa kipekee uliniahidia Mungu, na kupitia yeye wafalme 10 watakuja.
내 독자 이삭을 통해서 열왕이 나오고 이렇게 이렇게 하고 약속했지 않습니까? 어떻게 이제는
Hati sasa nimtoe kama sadaka ya kuteketezwa kweli?
번제로 드리라고 하십니까? 라고 할 분들 많이 있겠죠.
Wengine wenu mungebishana na Mungu hivyo.
정말 아무 이유 없이 아멘 하고 순종할 사람이 얼마나 있겠습니까?
Wangapi kweli kweli wangetii bila sababu yoyote, vijisababu vyovyote?
행함으로 의롭다 하심을 받은 것이 아니냐? 내가 보거니와 믿음이 그의 행함과 함께 일하고 행함으로 믿음이 온전케 되었느니라.
Biblia pia inatuambia kwamba kwa kufanya hivyo unahesabiwa kuwa mwenye haki.
그래서 그때 행함으로 이제 믿음이 온전케 된 겁니다. 인정받는, 하나님의 온전히 인정받는 단계가 되어진 것입니다.
Kwa maneno mengine, Mungu anahesabia haki wewe wakati unatii.
순종했을 때. 이에 경에 이른바 아브라함이 하나님을 믿으니 이것을 의로 여기셨다는 말씀을 응하였고 그는 하나님의 벗이라 칭함을 받았느니 했습니다.
Mungu anakutambua kama mwenye haki kama tu utamtii.
자, 성경에 이른바 아브라함이 하나님을 믿으니 이것을 의로 여기셨다.
Yakobo anaendelea kusema, unaona jinsi ambavyo imani yake na matendo yake vilikuwa vinatenda kazi pamoja, nayo imani yake ikakamilishwa na kila alichotenda.
즉 믿으니, 여러분들 하나님 믿습니까? 믿는다고 해요.
Abrahamu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki.
응답받을 줄 믿습니까? 믿는데요. 성령 다 믿습니까? 믿는데요. 뭘 믿긴 믿어요? 믿으면 말씀대로 안 살고 믿으면 말씀대로 순종 안 하겠습니까?
Na sasa nyinyi mmeona kazi za Mungu mara mingi.
많은 걸 믿는데요.
Mmeshuhudia kwa mdomo tu ya kwamba mnaamini, lakini hamtendi, hamuishi kulingana na neno la Mungu.
믿는데 온전한 11조 못해요. 축복 주신다는데 하나님 하늘문에 창고가 차고 넘치도록 축복해 주신다. 시험해보라고 안 돼도 못하잖아요. 안 믿는 거예요.
Hakuna kitu mnaamini.
믿는다면 당연히 순종하죠.
Kama unaamini neno la Mungu ya kwamba atakubariki, basi utatoa fungu la kumi kikamilifu bila kulazimishwa.
그리고 축복받아갈 텐데. 말로만 믿는데 말로만. 막상 안 믿어요.
Biblia inakuambia kwamba tu utampima Mungu kwa kutoa fungu la kumi.
이처럼 아브라함이 온영이 된 후에는 회춘한 것을 알 수가 있습니다.
Mungu anasema atakufungulia malango ya mbinguni na baraka zitamiminika.
창세기 25장 1절에서 2절에 보면 아브라함이 후처를 취하였으니 그 이름은 그두라라.
Kama unaamini, bila shaka utatii na utatoa fungu la kumi. Mwanzo 25 mstari wa kwanza na wa pili nasema, Abrahamu alioa mkewe mwingine ambaye jina lake aliitwa Ketura.
그가 시므란과 욕산과 므단과 미디안과 이스박과 수아를 낳았고 했습니다.
Huyu alimzalia Zimrani, Yokshani, Medani, Midiani, Ishbaki na Shua.
아브라함이 후처를 취하였으니 그 이름은 그두라라. 그가 시므란, 욕산, 므단, 미디안, 이스박, 수아를 낳았다 이 말이에요. 99세 때에도 아이를 낳을 수 없었던 아브라함이 100세가 훨씬 넘어서 무려 아들 6을 더 낳았던 것입니다.
Abrahamu alikuwa na wana wengi zaidi kupitia mke wake wa pili. Wakati alikuwa miaka 99 kwa umri, hangeweza kupata watoto, lakini alipata watoto 6 zaidi alipokuwa zaidi ya miaka 100.
이 기록은 아내 사라가 127세에 죽은 후 그리고 이삭이 40세 장가든 후에 나오지요.
Na rekodi hii tunaipata ya kwamba ilitendeka baada ya Sara kufa.
따라서 당시 아브라함은 최소한 140세가 넘었던 것을 알 수가 있습니다.
Na Sara alikufa akiwa miaka ngapi? 127. Na Isaka akaoa akiwa miaka 40.
욥도 하나님께서 허락하신 시험을 통해 자기 근본의 악을 깨달아 버린 후에 영으로 들어갔지요.
Kwa hivyo ukapiga hesabu utatambua Abrahamu wakati huu alikuwa miaka 140 zaidi.
욥은 워낙에 순전하고 정직하며 하나님을 경외하는 사람이었습니다.
Baada ya kutambua uovu wake asili, Ayubu aliingia rohoni.
그런데 근본의 악을 깨닫고 버렸으니 영에서 온영으로 신속히 들어갈 수가 있었지요.
Ayubu kiasili alikuwa mtu mwelekevu, mtu asiye na lawama, aliyemcha Mungu. Na alitambua, alipotambua uovu ndani yake na kaiondoa, aliingia rohoni na roho kamili kwa haraka sana.
근본의 악까지 깨달아버린 욥 같은 이런 또 성품은 하나님을 경외하고 이렇게 순전한 사람이기 때문에 정직하고 이런 사람이기 때문에 자기 죄를 깨닫게 된다면 바로 버리게 되는, 피 흘리니까 싸워버리고 크게 싸워버리는 게 아니에요.
Tabia hii kama ya Ayubu, tabia ya ukweli, kwa sababu alimcha Mungu na alikuwa mtu safi kwa moyo, na kwa sababu alikuwa mtu aina hiyo, alitambua dhambi zake mwishowe na mara moja akaziondoa.
바로바로 버리는 거예요.
Watu aina hii kama Ayubu hupigana na dhambi mpaka watoe damu, hawachani nayo, wanaitupa kabisa.
자, 그러자 영육간의 모든 것이 회복되고 소유도 이전의 갑절이 되는 복을 받았습니다. 이 영육간의 모든 것이 회복돼 버렸어요.
Ayubu alibarikiwa na akarejeshewa kila kitu.
욥기 1장 3절에는 연단받기 전의 욥의 소유물 목록이 나옵니다.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3 inaorodhesha mali ya Ayubu kabla apitie majaribio.
그 소유물은 양이 7천이요, 약대가 3천이요, 소가 500겨리요, 암나귀가 500이며 종도 많이 있었으니 이 사람은 동방 사람 중에 가장 큰 자라 했지요.
Inasema, naye alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi 500 ya maksai na punda 500. Tena alikuwa na idadi kubwa ya watumishi. Alikuwa mtu mkuu sana miongoni mwa watu wa mashariki kabla ya majaribio.
가장 큰 자. 그리고 욥기 42장 12절에는 연단 이후에 욥의 소유물 목록이 나옵니다.
Alafu Ayubu sura ya 42 mstari wa 12 inaorodhesha mali ya Ayubu baada ya kupitia majaribio.
여호와께서 욥의 노년에 복을 주사 처음 복보다 더하게 하시니 그가 양 14,000과 이전에는 얼마였어요?
Inasema, Bwana akaibariki sehemu ya mwisho ya maisha ya Ayubu kuliko ile ya kwanza.
7천이죠.
Alikuwa na kondoo 14,000, ngamia 6,000, jozi ya mafahali 1,000 na punda wa kike 1,000.
배로 불어난 거예요. 14,000과 약대 6천과 3천이 또 배로 불어나 6천과 소 1,000 겨리와 암나귀 1,000을 두었고 있습니다.
Unaweza ona idadi ya kondoo na ngamia na mafahali na punda wa kike iliongezeka maradufu.
양과 약대와 소와 암나귀의 수가 정확히 두 배인 것을 알 수가 있지요. 이어지는 욥기 42장 13절에는 또 아들 7과 딸 3을 낳았다 했습니다.
Mstari wa 13 pia inasema ya kwamba alikuwa na wana 7 na binti 3.
네? 그 나이가 좀 얼마나 많이 들었겠어요, 지금.
Huyu Ayubu aliyerejeshewa kila kitu, kwa sasa alikuwa mzee sana kiumri.
자기 아들도 다 장가가고 다 이렇게 다 키워가지고 생일 때면 잔치 벌이고 했는데 그들이 다 죽었으면 나이가 좀 많았을 거 아니에요.
Angalia wana wote ambao alikuwa amekuwa nao walikufa. Lakini baada ya kuadhibiwa, Ayubu akapata kulea watoto wengine.
그런데도 이 연단 후에 온영으로 들어가서는
Sasa watoto wake walikuwa wana 7 na binti 3.
오히려 또 아들 7을 낳고 딸 3을 낳았습니다.
Haikosi ilichukua miaka 20, 30 hivi kuwalea mpaka wakuwe wakubwa.
2년에 하나씩 낳았다 해도 20년이 걸렸을 거고, 3년에 하나씩 낳았으면 30년이 걸렸을 거고, 1년에 하나씩 낳았다면 10년 걸렸을 거고.
Si muda kidogo, ni muda mrefu.
그리고 14절에 세 딸의 이름이 나오고 15절에는 전국 중에
Muda mrefu. Miaka mingi. Baada ya yeye kurejeshewa kila kitu baada ya majaribio.
욥의 딸들처럼 아리따운 여자가 없었더라 했죠.
Mstari wa 15 inasema, hapakuwepo mahali popote katika nchi ile yote palipopatikana wanawake warembo kama binti za Ayubu, naye baba yao akawapa urithi pamoja na ndugu zao.
이제 아리따운 딸을 낳습니다. 온영으로 들어가서 자녀를 두면 예쁘고 아리따운 딸 아들을 둘 수 있다 이 말이에요. 욥이 연단을 받기 전에는 자녀들로 인해 늘 염려하며 근심했습니다.
Mtu wa roho kamili huzaa watoto warembo. Kabla ya jaribio lake, Ayubu alikuwa na wasiwasi juu ya watoto, lakini sasa mambo yalibadilika, watoto wake walikuwa ni furaha kwake yeye.
그런데 연단을 받아 영으로 온영으로 들어간 후에 낳은 자녀들은 이처럼 욥의 기쁨이 되었던 것입니다. 그러니까 온영으로 들어가기 전에, 영으로 들어가기 전에는 이렇게 경외하고 하나님 경외하고 정말 선하고 그렇게 해도 늘 염려 근심에 따랐다 이 말이에요.
Kabla Ayubu aingie rohoni, hata kama aliishi maisha ya kumcha Mungu, lakini bado alikuwa na wasiwasi na woga, na alikuwa na tubu na kutoa sadaka kwa Mungu kwa niaba ya watoto wake kabla aingie rohoni.
자녀들이 잔치하고 나면 무슨 범죄했을까 하나님 앞에서 또 염려해서 대신 또 참 번제 드리고 늘 염려 근심했어요.
그런데 그 화가 미치지 않아요.
Lakini mwishowe sasa ameshaingia rohoni, ameingia roho kamili, ambacho
염려 근심했던 화가 미치지 않아요. 그래서 연단을 받아 영으로 온영으로 들어간 후에 낳은 자녀들은 이제 욥의 기쁨이 되었던 것입니다.
hakuwa na wasiwasi wa chochote. Wakati aliingia roho na roho kamili, watoto wake wakawa sasa badala ya wasiwasi ni furaha yake.
더구나 욥은 이 자녀 10명을 노년에 곧 나이가 들어 늙어가는 시기에 낳았다 했지요.
Na zaidi ya hiyo, Ayubu inasemekana alikuwa na watoto 10 wakati alikuwa mzee.
욥이 연단을 통과하여 영이 된 후 이어서 온영이 되었고 그 결과 회춘했음을 알 수가 있습니다.
Ni kumaanisha Ayubu aliingia roho kamili na akafanywa upya kwa mwili wake.
그래서 우리 성경에 보면 회춘한 사람이 여럿 나와요.
Vile nimeelezea Ayubu, Biblia imetaja wengine ambao walifanywa upya wengi kama vile Musa.
또 모세도 나오고 여럿 나와요. 성도 여러분, 온영으로 들어가면 마음 먹은 대로 몸을 조절할 수가 있게 됩니다.
Ukaingia roho kamili wewe utaweza kucontrol mwili wako vile unataka.
여러분, 마음 먹은 대로 몸을 조절할 수가 있다 이 말이에요. 저와 같은 경우 체중이나 몸매를 마음만 먹으면 원하는 대로 짧은 시간 내에 조절할 수가 있습니다.
Kama ni kilo zako, uzito wako utaweza badilisha vile unataka. Umbo la mwili wako utabadilisha vile unataka, hata kwa kipindi kidogo sana.
마음만 먹는다면 그런다 이 말이에요. 체중이 너무 많이 나간다 싶으면 먹는 것을 마음 먹고 절제하면 금세 원하는 만큼 뺄 수가 있죠.
Ukiingia roho kamili. Kwa sababu pale uko na kiasi, self control, unaweza jidhibiti unakula kiasi gani, unafanya mazoezi kiasi gani, na utakuwa na mwili wenye afya na rembo zaidi bila kupoteza wakati ukitafuta chakula maalum na mazoezi, ukiwa tu roho kamili.
영으로 온영으로 들어오시면 여러분이 마음 먹은 대로 몸이 순종을 해줍니다. 힘들이고 시간 들여서 다이어트나 운동을 하지 않아도 건강하고 아름다운 몸매가 될 수가 있습니다. 사랑하는 성도 여러분, 영으로 온영으로 들어오면 영의 차원에서 몸이 조절되므로 나이와 상관없이 건강할 수 있음을 지금까지 말씀드렸습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mpaka hapo nimeelezea ya kwamba ukaingia roho na roho kamili utakuwa na afya, haijalishi uko umri gani.
요한 3서 1장 2절에 사랑하는 자여, 네 영혼이 잘됨같이 네가 범사에 잘되고 강건하기를 내가 간구하노라.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 nasema, mpendwa, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho na nafsi yako ifanikiwavyo.
영혼이 잘되면 몸의 조절이 영의 차원에서 이루어지니 강건해집니다.
Kama vile roho na nafsi yako inafanikiwa, mwili itaendeshwa katika kiwango cha roho, na hivyo basi utakuwa na afya.
또한 범사에 잘되는 복도 따르지요. 가족 복음화도 더 쉽게 이룰 수가 있습니다.
Na zaidi ya hiyo, baraka ya kufanikiwa katika mambo yote itakufuata.
영으로 온영으로 들어가면 입술에 권세가 따르기 때문입니다.
Na family evangelism itafanywa, itatimizwa kwa urahisi zaidi.
자, 욥처럼 물질의 축복도 받을 수가 있습니다. 심은 것을 30배, 60배, 100배를 거둘 수 있기 때문입니다.
Na tena utapokea baraka za kifedha kama vile tu Ayubu.
왜 성경에 구체적으로 이렇게 기록을 해놨어요?
Ni kwa sababu pale utaweza kuvuna matunda mara 30, 60 na 100 zaidi ya vile ulipanda.
왜 7천이 14,000, 3천이 6천, 왜 그렇게 구체적으로
Kwa nini Biblia imetaja nambari hizi na ikataja 30, 60, 100 kwa undani?
마릿수까지 기록해놨겠습니까?
Na baraka za Ayubu pia zikatajwa kwa undani.
예, 하나님 우리에게 깨우쳐 주시는 거예요.
Kwa nini? Hiyo ni kukusaidia uelewe ya kwamba kama wewe utatubu kama vile Ayubu alitubu, na uondoe mizizi ya uovu na utubu ya kweli na utakase moyo wako hivyo, Mungu pia na yeye kama vile alibariki Ayubu atakubariki kifedha pia.
이렇게 욥처럼 회개하고 그 근본의 악까지 빼내버리고 회개하고 이렇게 성결되면 하나님이 물질의 축복도 이렇게 주신다. 욥은 이제 그 갑절의 축복이지만, 이건 갑절의 축복이지만 비교할 수 없는 축복 아니에요.
Ndio kwamba ifike huyu mtu ambaye alikuwa tajiri mashariki yote ati abarikiwe zaidi maradufu zaidi.
동방의 제일의 부자가 갑절의 축복을 받았으니 얼마나 큰 축복이에요.
Kwa hivyo haikuwa baraka ndogo. Tayari alikuwa tajiri lakini anabarikiwa zaidi, si baraka ndogo.
물질을 예를 들어 한 달에 참 10만 원, 참 11조 낸 사람이 100배 받은 거야.
Tofauti ya mtu ambaye anatoa fungu la 10 la 10,000 na kisha anapokea baraka za mara 100 zaidi, na ulinganishe na mtu anatoa fungu la 10 la milioni 900 na apokee mara 2 zaidi, ni tofauti kubwa sana, si ndogo.
한 10억 낸 사람이 곱절에 받은 거야. 다르지 않습니까? 한 10억 낸 사람 곱절만 받아도 20억이에요. 그러나 11조 한 10만 낸 사람이 100배 해봐야 액수 얼마 안 되지 않습니까?
Kutoa fungu la 10 bilioni 1 na ubarikiwe na bilioni 2, hawezi karibisha na mtu ametoa fungu la 10 la 100,000.
그러니까 욥은 갑절이지만 엄청난 큰 축복을 받은 것이라 이 말입니다. 이방 나라에서도 총리가 됐던 요셉과 다니엘처럼 영으로 온영으로 들어간 사람은 세상에서도 인정받는 사람이 될 수가 있습니다.
Baraka ambazo Mungu alimpea Ayubu ni ajabu sana. Kama vile tu Yusufu na Danieli ambao walikuwa mawaziri wakuu kwenye mataifa ya kigeni, waliingia roho na roho kamili, ndio maana wakatambulika hata duniani.
그래서 여러분 이제 요셉도 보면 그 17세부터 30세까지 되는 과정을 봐요.
Hakukuwa na uovu wowote ndani ya Yusufu ambaye hadithi yake imenakiliwa kuanzia umri wa miaka 17 mpaka 30, hakuwa na uovu wowote.
악이 없잖아요. 자, 억울한 누명을 써도 따지지 않고
Hata kama alishtakiwa uongo, hakubishana hata kidogo.
세상의 지혜와는 비교가 안 되는 하늘의 지혜와 명철을 받기 때문이지요.
Iliwezekana kwa sababu ya kupokea hekima na ufahamu kutoka mbinguni ambayo haiwezi linganishwa na maarifa yote ya dunia.
이 밖에도 영으로 온영으로 들어오면 무엇이든지 믿음으로 구하는 것을 모두 응답받게 됩니다.
Ukaingia roho na roho kamili.
그래서 이 세상의 흐름이나 정세에 상관없이 복된 삶을 살 수 있게 됩니다.
Na kando na hiyo, ukaingia tu roho na roho kamili, haijalishi utaomba nini kwa imani, utapokea jibu hakika.
저는 1974년 4월 17일 하나님을 만났지요.
Na kwa hivyo utaishi maisha ya baraka licha ya hali na mtiririko wa dunia.
7년간 앓았던 온몸의 질병들이 하나님의 능력으로 단번에 치료된 것을 깨닫고 하나님의 살아계심을 믿게 되었습니다.
Mimi nilipatana na Mungu April 17, 1974. Na nilipotambua kwamba magonjwa yangu ya miaka 7 yameponywa kwa nguvu za Mungu, pale nikaanza kumwamini Mungu kwa kweli anaishi.
그런데 1978년 5월 어느 날 기도 중에 다음과 같은 하나님의 음성을 들었습니다.
내가 너를 3년 연단하였으니 3년 말씀 준비하라.
Na Mei 1978 nikasikia sauti ya Mungu katika maombi yangu.
3년 연단하였으니 3년 말씀 준비하라.
Mungu akaniambia, nimekufinyanga kwa miaka 3 na sasa jiami kwa neno la Mungu kwa miaka 3 zaidi.
너는 나 사랑하기를 내 부모, 형제, 아내, 자식보다 더 사랑하였느니라.
Na we utanipenda zaidi ya wazazi wako na ndugu zako na mke wako na watoto wako.
너는 즉시 가게를 내놓고 나의 길을 가며 아내가 가게를 맡게 하라.
Acha biashara yako ya sasa, nenda zako. Acha mke wako aendeshe hiyo biashara.
나의 생각은 인간의 생각과 같지 아니하며 너희 둘이 버는 수입보다 더 나으리라.
Kwa maana mawazo yangu si kama mawazo ya binadamu. Mke wako atapata mapato zaidi ya wakati nyinyi mnafanya kazi pamoja.
꾸어줄지언정 꾸지 아니하며 누르고 흔들어 넘치도록 축복해 주리라.
Nitakubariki, utakopesha mataifa mengi wala hutakopa yeyote.
순종하면 쌀통에 쌀이 떨어지지 아니하고 돈궤에 돈이 넘치리라.
Utapewa baraka ya kushindiliwa, kusukwasukwa na kumwagika.
3년 말씀 무장하고 나면 산을 넘고 강을 건너고 바다를 건너다니며 기사와 표적을 행하리라.
Ukatii, gunia lako la mchele halitakuwa tupu na sanduku lako la pesa litajaa kila wakati.
바로 이 말씀은 당시 제가 3년 연단을 통해 이미 영으로 들어왔음을 알려주신 것입니다.
Na baada ya wewe kujiami kwa neno la Mungu kwa miaka 3 zaidi, utavuka mito na bahari, utatenda miujiza na ishara.
그런데 아버지 하나님의 말씀대로 영으로 들어오기 위해 연단 받은 기간이 정확하게 3년이었음을 깨달았습니다.
Baada ya Mungu kuniambia hivi, nikaangalia na miaka 3 kamili ilipita baada ya majaribio, Mungu akafanya vile alisema.
그때는 3년이라니까 약 3년 되나 보다 했지 정확히 3년인 건 몰랐어요.
Ilikuwa ni muda baada ya mimi kumkubali Bwana, na Julai 1974 nikaenda mashambani kusherekea siku ya kuzaliwa kwa babangu.
1974년 7월 10일 저희 육의 아버지 생신을 맞아 시골에 갔을 때 제가 주님을 영접하고 이제 얼마 되지 않았죠. 이제 아버지 육의 생신을 맞아 시골에 갔어요.
Na juu nilienda kusherekea siku yake ya kuzaliwa, haikosi nilikuwa nafurahia sana, kana kwamba nimerudi kwenye hali yangu ya dhahabu.
얼마나 금이 환영하는 것처럼 행복이 갔겠어요. 이제 7년간 아파있던 몸이 치료받았으니 얼마나 감격스럽게 갔겠어요.
Sasa
고향에를.
mwili wangu ambao ulikuwa na uchungu miaka 7 ulikuwa umeponywa, umerejeshwa upya.
기도원장 가게 하니까 함께 못 가고 이제 그 다음날 기도원장은 오기로 했고요. 가게 문 닫고.
Kwa hivyo haikosi nilikuwa nimesisimka nikirudi nyumbani kwetu, nimejazwa na furaha.
아내인 기도원장이 시골에 갔을 때 아내인 기도원장이 가출하는 사건이 발생했지요.
Na mke wangu naye akakuja nyumbani kwetu kwa wazazi wangu siku iliyofuata kwa sababu ya kazi.
아버지 생신날 그런 일이 벌어졌던 것입니다.
Alikuwa amebaki nyuma juu ya kazi.
너무 충격이었죠.
So alikuja, lakini akiongea na wazazi wangu amehuzunika, ameboeka, na kisha akakimbia akatoroka nyumbani.
아내는 약 120여일 만에 다시 돌아왔고 그해 11월 참석한 부흥성회에 함께 참석하면서 본격적으로 신앙생활을 하기 시작했던 것입니다.
Na nikawa na huzuni. Alirudi siku 120 baadaye na akaanza kuishi maisha ya imani kwa bidii, tukishiriki mikutano ya uamsho pamoja Novemba mwaka huo.
천국 소망이 있기에 항상 기쁘고 행복했지만 7년간 병치레로 인해 빚도 많고 무척 가난했습니다.
Daima mimi nilikuwa nafurahia kwa sababu nilikuwa na tumaini la mbinguni, lakini kutokana na ugonjwa wa miaka 7 nilikuwa na deni mingi na nilikuwa maskini kabisa.
쌀을 살 때는 한 대 이상 살 수도 없었고 겨울이면 난방용 연탄도 그때그때 참 사서 떼야 했고 이런 형편 속에 살아갔습니다.
Ilibidi ninunue mchele kidogo kidogo, na nilikuwa nanunua makaa mawili juni ya wakati wa baridi.
그럼에도 하나님께 예물을 드릴 때는 정성을 다해서 즐겨냈지요.
Hata katika hali kama hiyo, bado nilifurahia kutoa sadaka zangu mbele za Mungu.
마음의 주관이 오는 대로 순종했습니다.
Kwa namna yoyote ile lazima nitoe sadaka.
주의 종이나 일꾼들이 심방 오시면 당장 내일 먹을 것이 없어진다 해도 수중에 가진 것을 다해 정성껏 대접했습니다.
Na nilitii. Vile niliguswa moyoni ndivyo nilitii. Na nikashughulikia hata watumishi wa Mungu, wachungaji na wafanyikazi waliponitembelea nyumbani kwangu kwa moyo wangu wote.
대부분 외상이죠. 가게가 외상.
Hata kama kesho yake singepata cha kukula, bora niwalishe.
다 외상으로 해서 대접하는 거죠.
Na juu sikuwa na pesa, nilikuwa nawatumikia kwa mkopo.
나중에 외상값이 많아지면요. 한 몇만 원 되면 방세 다 해봐야 한 5만 원밖에 안 되죠.
Na ikawa pia ni deni nyingine imejiongeza. Baadaye ikaongezwa kwenye kodi ya nyumba na ikabidi nihame ndio nipate ile deposit yangu na nilipe.
보증금 한 5만 원에 사글세 얼마인데 가게 빚이 나중에 살다 보면 한 5만 원 돼요. 그럼 할 수 없이 이사 가야 돼요. 그 5만 원 빼서 갚느라고.
Lakini unajua nini?
그러면 하나님께서 반드시 다음 날 먹을 것을 또 채워주셨습니다.
Mungu hakuna siku hata moja aliniacha njaa bila chakula.
한 번도 굶지 않게 해주셨습니다.
Hakuna.
이렇게 육적으로는 어려운 생활을 하다가 1977년 7월 9일 세 번째 가게를 개업했습니다.
Hakuniacha mimi nivuke siku hata moja bila chakula. Nilikuwa naishi maisha magumu hivi kimwili. Na ndipo nikafungua duka la tatu Julai tarehe 9, 1977.
1974년 7월 10일 아내의 가출로 인해 연단이 시작된 때로부터 정확히 만 3년이 되는 날이었습니다.
Ilikuwa ni siku miaka 3 kamili ilikuwa imepita baada ya majaribio, na mke wangu alikuwa ametoroka nyumbani akarudi Julai tarehe 10, 1974.
그때부터는 더 이상 먹을 것을 걱정하지 않아도 될 만큼 물질의 축복이 임하기 시작했습니다.
Kuanzia wakati huo baraka kubwa ya kifedha ilikuja juu yangu na sikuhitaji wasiwasi wa chakula chochote kila siku.
3년 연단이 끝나고 영으로 들어갔고 영으로 들어간 날부터 축복이 임하더라 이 말입니다.
Na nikaingia rohoni baada ya miaka 3 ya majaribio na nikabarikiwa tangia hiyo siku.
이게 영으로 언제 들어갈까 아버지 아시죠? 그 때를 맞춰 축복 주실 모든 걸 만들어 놓으시고 바로 영으로 들어가 만 3년이 끝나는 날부터 축복을 주시더라 이 말입니다.
Na Mungu alijua ni lini nimeingia roho, na baada tu ya kuingia roho hivi akanibariki baraka zake. Tangu ile siku niingie rohoni alianza kunibariki.
더 나아가 구제하며 다른 사람을 도울 수 있게 되었습니다.
Nilihesabu na nikaona. Na zaidi ya hiyo nikawa nasaidia wengine kifedha na hata natoa misaada.
1978년 9월 제가 하나님의 말씀에 순종하여 육의 일을 그만두면서부터는 물질의 축복이 더욱 놀랍게 임했죠.
Septemba 1978 wakati nilitii maneno ya Mungu nikaacha kazi yangu, baraka za kifedha ndipo zilimiminika hata zaidi kwangu kwa ajabu.
순종하면 쌀통에 쌀이 떨어지지 아니하고 돈궤 돈이 넘치리라 말씀하신 대로 되었던 것입니다.
Kama vile tu Mungu alisema, sikuwa na gunia tupu la mchele.
아내가 혼자서 가게를 운영하기 시작한 첫 달 수입이 그 이전보다 엄청 불어나서 60만 원 정도가 되었습니다.
Mapato ya mwezi wangu wa kwanza wakati mke wangu aliendesha biashara kivyake ilikuwa mingi zaidi ya hapo awali.
저희 그 당시로는 60만 원 상상이 어렵죠.
Mapato ya kwanza ilikuwa ni shilingi 60,000 ya Kenya.
작은 책가게에서 한 달도 안 되는 기간 동안 그만한 수입이 나는 것은 굉장한 축복이지요.
Na ujue ni wakati gani? 1978. Pesa mingi sana wakati huo.
그래서 소문을 듣고 가게에 구경 오는 사람들이 있었습니다.
Ilikuwa ni baraka kubwa. Duka ndogo kama hiyo ingetoa mapato makubwa kama hayo.
이 주변에, 그 동네 주변에 그 같이 정말 그 가게 사람들이 구경 오는 거예요.
Na watu wakasikia habari ya duka hili na wakakuja pale kuiangalia na kuchunguza.
왜? 소문이 나니까. 이게 책 돌리는 사람들이 소문을 내요.
Duka ndogo ikasemekana kwamba iko na wateja wengi, na wateja wakamiminika na ikazidi kufanikiwa.
가게 어디고 가게 가면 막 사람이 막 우글우글 하더라고요. 그러니까 이제 구경 오는 거예요.
Watu walikuwa wanazidi kuja pale kuiona,
잘 되는 비결을 알아보러 오는 것이었습니다.
na walikuja pale wapate siri ya mafanikio yetu, nao wasome.
이렇게 축복 가운데 저는 주의 종의 길을 본격적으로 준비했습니다.
Na katika baraka kama hiyo, mimi nikajiandaa tu njia yangu ya kuwa mtumishi wa Bwana.
1979년 3월 신학교에 입학했고 수시로 금식하고 철야 기도를 하며 오직 하나님 말씀을 무장하는 데 힘썼습니다.
Baada ya kuingia chuo cha Biblia Seminary 1973, nilifunga mara mingi, nikaomba usiku wote mara mingi, na nikajitoa kwa kujiami kwa neno la Mungu.
그래서 제가 순종하면서 기도원장의 가게로 들어오고 저는 따로 방을 얻어나갔어요.
Na kulingana na neno la Mungu, niliacha duka langu mke wangu aiendeshe badala yangu.
방을 따로 얻어나간 왜? 하나님 공부 주의 종으로서 준비하려니까 금식하고 말씀 보고 해야 되니까 따로 얻어나갔어요.
Na mimi nikawa naenda kivyangu, njia zangu peke yangu, najitoa tu kwa kusoma neno la Mungu na kufunga nikiwa peke yangu.
몇만 원 빌려서 아주 어두컴컴한 그냥 다 쓰러져간 집으로 얻어 들어갔어요. 저는 그때로부터 지금까지 홀로서기 혼자 가는 거예요.
Kuanzia wakati huo nikawa natembea tu njia barabara ya kuwa mtumishi wa Mungu peke yangu.
하나님 종의 길을 혼자 가는 거예요. 가족하고 멀리하고 가족은 가족대로 가고 저는 나대로 혼자 그때부터 살아가기 시작한 거예요.
Niliishi maisha yangu kipweke bila familia yangu. Hivyo ndivyo niliishi mpaka wa leo.
주의 종 부름 받아서 순종한 날부터 지금까지 그렇게 해온 거예요. 이렇게 말씀을 무장하는 동안에도 각양각색의 문제 있는 사람들이 저를 많이 찾아왔지요.
Na wakati huo wote nilikuwa nimejiami kwa neno la Mungu. Watu wengi walikuwa wanakuja kwangu na shida mingi, na hata kupitia kupatana na mimi shida zao zilikuwa zinatatuliwa na walikuwa wanaponywa nikiwaombea.
상담을 통해 문제가 해결됐고 병든 사람에게 기도해주면 치료가 됐습니다. 그리고 신학교에 입학한 지 만 3년이 되는 1982년 2월 마지막 주에는 처음으로 부흥성회를 인도했습니다.
Na ni miaka mitatu kamili baada ya mimi kuingia chuo cha seminary, wiki ya mwisho ya Februari 1982 nikafanya mkutano wangu wa kwanza wa uamsho kanisani.
왜 하나님께서 저에게 3년 말씀 무장하고 나면 산을 넘고 강을 건너고 바다를 건너 다니며 기사와 표적을 행하리라 하셨는지를 깨달았지요.
Na ndipo nikatambua kwa nini Mungu aliniambia ya kwamba jiami kwa neno la Mungu miaka mitatu na utavuka mito na bahari, utatenda miujiza na ishara.
바로 온영으로 들어온 증거가 나타나기 시작했던 것이지요.
Nikaelewa kwa nini alisema.
저는 신학교 다닐 때도 방학만 하면 산으로 갔어요.
Thibitisho, ishara ya kuonyesha niliingia roho kamili ikaanza kuonekana.
모포 싸고, 그땐 가방이 없을 때니까요.
Wakati nilikuwa kwenye seminary, nilienda kwenye milima nyakati za likizo, vacation.
모포 싸고 성경 찬송만 가지고 산으로 가는 거예요. 집에 있으면 제가 견딜 수가 없어요.
Na juu sikuwa na mkoba wakati huo, nilikuwa nafunga mizigo yangu ndani ya nguo na mimi naondoka.
많은 사람들이 상담하러 계속 오니까 아무것도 못해요. 기도할 수가 없어요.
Na wakati nilikuwa narudi nyumbani, nikapata watu ni wengi wananingojea, niwashauri, niwaombee.
그냥 무조건 방학하면 산으로 가는 거예요. 겨울방학, 여름방학 다. 그래서 산에 가서 금식하고 기도하며 말씀 보며 이렇게 주의 종의 길 준비를 했던 것이죠.
Nikamakinika tu na maombi peke yake. Na ndio maana nilikuwa naenda milimani ndio nimakinike na maombi. Ndipo nikatambua kumbe nimeingia rohoni.
그리고 온영으로 들어온 증거가 바로 나타나기 시작했고, 온영이 되면 믿음의 5단계로서 마가복음 16장 17절 18절에 기록된 표적이 따릅니다.
Si rohoni, roho kamili. Na wakati unaingia roho kamili, yani ngazi ya tano ya imani, ishara zinakufuata kama vile Marko 16, 17, 18 imesema.
믿는 자들에게는 이런 표적이 따르리니 곧 저희가 내 이름으로 귀신을 쫓아내며 새 방언을 말하며 뱀을 집으며 무슨 독을 마실지라도 해를 받지 아니하며 병든 사람에게 손을 얹으니 나으리라 하신 대로 되는 것입니다.
Inasema, nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka kwa mikono yao, na hata wakinywa kitu chochote cha kuua hakitawadhuru kamwe.
그래서 1982년 7월 25일 교회 개척 즈음부터는 더욱 놀라운 표적이 나타나기 시작했습니다. 그전에도 병든 사람을 위해 기도하면 치료되는 것을 많이 체험했죠.
Kama vile nilianza kanisa hili Julai 25, 1982, ishara mingi za ajabu zaidi zilianza kunifuata, na nikashuhudia hata kabla ya hiyo wagonjwa wengi waliponywa nikiwaombea.
두 번 기도받고 치료받고 이런 게 없어서 단번에 치료받았어요. 기도로 사는 때니까, 기도로.
Wakati huo watu wengi walikuwa wanaponywa kupitia ombi mara moja peke yake.
그런데 교회를 개척하고 나니 전국에서 각색 질병든 사람들이 소문을 듣고 몰려왔던 것입니다.
Na baada ya kufungua kanisa wengi zaidi wakamiminika, na kukawa na wagonjwa wengi na magonjwa yasiyotibika ambayo hayangetibika kule hospitalini, na watu waliopagawa na mapepo walitoka kote nchini wakija pale,
크고 작은 질병을 가진 사람뿐만 아니라 병원에서 고칠 수 없는 불치병 자들과 귀신 들린 사람도 많이 찾아왔죠. 귀신 들린 사람도 어떻게 소문 듣고 강원도 목포, 그냥 마산, 인천 곳곳에 찾아오는지요.
kutoka kila mahali.
그들을 위해 제가 기도를 해주면 모두들 치료받아 하나님께 영광을 돌렸습니다.
Walipokea maombi yangu, wakaponywa na wakamtukuza Mungu aliye juu.
이처럼 온영으로 들어가면 다른 사람을 위해 기도해 줄 때 치료의 역사가 나타날 수 있는 것입니다.
Kwa hivyo ukaingia roho kamili hivi, unaweza ombea wengine na utawasaidia na utawaponya.
단 온영으로 들어갔다고 해도 불같은 기도를 쌓아서 충만한 상태여야 합니다.
Hata hivyo, hata kama umeingia roho kamili, lazima ujaze maombi ya bidii bado.
이 하늘로부터 이제 이 권능 받는 거는 내가 온영으로 들어갔다 해서 임하는 건 아니에요.
Nguvu si tutapewa automatically ati juu tu umeingia roho kamili, hakuna.
불같은 기도가 있어야 되는 거예요. 수많은 불같은 금식과 기도를 통해서 바로 주어지는 거지 그냥 쉽게 주어지는 건 아니라 이 말이에요.
Hata kama umeingia roho kamili, lazima ujaze maombi ya bidii na kufunga.
왜? 하나님이 주신 권능이니까 그냥 쉽게 주어지는 게 아니에요.
Na hiyo si kazi rahisi. Nguvu za Mungu zinapewa kwa watu wa roho kamili peke yake, lakini hata kama ni hao, inawahitaji maombi ya bidii.
그렇게 한다면 세계 곳곳에 권능받은 종들은 많이 나올 텐데 그렇지 않은 이유가 빨리 이렇게 영으로 온영으로 들어가면 불같은 기도를 쌓아야 되는데 그리하지 못하기 때문에 못 들어가는 거죠.
Lakini ukaangalia watumishi wengi wa Bwana, wachungaji wengi wamekosa kutimiza hiyo.
영으로 온영으로 들어가면 설령 많이 기도하지 못한다 해도 항상 성령이 충만합니다.
Ukaingia roho na roho kamili, Kila wakati utakuwa unajazwa tu na Roho Mtakatifu, hata bila maombi ile mingi utakuwa unajazwa tu.
그런데 영의 기운이 불처럼 활활 타오르기 위해서는 불같이 기도해야 되고 영의 기운이 불처럼 활활 타오르면 권능의 역사가 나타날 수가 있습니다.
Lakini ndio kwamba uwe na nguvu za kiroho kama moto, inabidi uombe kama moto.
성도 여러분, 그러면 영으로 들어가기 전까지는 이처럼 복된 삶을 살 수 없을까요?
Na hiyo ndio itashusha nguvu za Mungu kwako. Ndugu zangu wapendwa, sasa je, kuna njia nyingine ya kuishi maisha ya baraka hivi kabla ya kuingia rohoni?
여러분이 영으로 들어가기 전에는 얼마든지 건강하고 복된 삶을 누릴 수 있는 비결이 있습니다. 그 비결은 다음 시간에 말씀드리겠습니다.
Kuna njia nyingine? Kuna siri ya kuweza kuishi maisha ya afya na maisha ya baraka hata kabla uingie rohoni.
성도님들은 이 귀한 말씀을 어찌하든 영으로 이해하려 하시고 믿음으로 받으시기를 바랍니다.
Na hiyo siri nitawafunulia kwenye kipindi kijacho. Na waomba muelewe ujumbe huu wa thamana kwa roho na muipokee kwa imani.
서두에도 말씀드렸지만 아버지 하나님께서는 이 말씀이 참임을 보장해 주시겠다고 이미 약속하셨습니다.
Kama vile niliwaambia, Mungu Baba ameahidi ya kwamba ataonyesha thibitisho ya kwamba ujumbe huu ni wa kweli.
모든 성도님들이 이 보장된 말씀을 기쁨과 감사함으로 받아 축복의 주인공이 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba ya kwamba mchukue ujumbe huu ambayo ni hakikisho ya Mungu kwa furaha na kwa kushukuru, na mfanyike watu wa baraka. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.